Tunaendelea na simulizi yetu kwa jina la Kwenye Moyo Wangu Daima na Milele. Tupo sura ya 5 kipengele cha kwanza. Sura ya 5 inaenda kwa jina la Ndoa. Sura ya 5 inaitwa Ndoa. Kumbuka sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Doris alimkuta Justine amekaa na nuna, akamwambia mwaya usinune, lakini alivyomshika mashavu kulikuwa na bangili ambayo Doris alikuwa nayo mkononi ikamgusa kwenye mashavu. Hii ni T Simulizi Studio. Usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha komenti yako kama umevutiwa. Tunaendelea. Justine alimkazia jicho Doris na alipoona kama anataka kumchekea akasimama akiwa ameshakunja ngumi tayari kumvamia. Doris akaanza kujitetea akasema, nilipompa aliniambia hii ni ivae tu mimi. Ngumi ya Justine iliyeyuka na akajikuta amekaa chini kwa adabu, nguvu zimemuisha. Ilimaanisha kuwa Teddy alidharau zawadi yake, akaamua tu kugawa tena kwa yule yule aliyetumwa. Na biskuti vipi, amechukua? Alimuuliza Doris kwa sauti ya masikitiko. Doris hakujibu chochote. Justine kwa huzuni akajiwazia, kwani nimekosea nini? Nimemkosea nini Teddy? Ama zawadi zangu zilikuwa ndogo sana kwa huyu Miss Manyara? Sijui, labda ile siku nilipomwambia ukweli nilimkera, ila haiwezekani, maana hata hakusikia nilichokuwa namwambia. Alisinzia zake kwa kuliwazwa na sauti yangu. Natamani Teddy angejua mimi ni nani, labda angenipenda. Ninaposema nani, simaanishi Zuzu anayeona nikipiga debe, namaanisha Justine wa miaka 5 ijayo. Hata nini kitokee, lazima nitakuwa nimeshatengeneza maisha ya binadamu wa kawaida. Jina Zuzu litafutika na wataniita bosi. Justine alitamani sana Teddy ndo awe mke wake wa ndoa. Kuna muda alijuta kwa nini alimsaidia awe Miss Babati, labda angebaki kuwa wa kawaida kama yeye, angemkubaliki. Ilikuwa ni ngumu sana kwa Justine kujua mke mzuri awe vipi. Hakutaka kabisa achaguliwe mke na wazee wake, bora achague mwenyewe, akimzingua ajilaumu mwenyewe kuliko kumlaumu mzee hata mmoja kule kijijini kwake. Alisema lazima aoneshe kijijini kwake yeye sio mzembe, atawaletea msichana wa mjini. Hii ilitokana na kuwa wavulana wa rika lake pale kijijini tayari walishaoa na walichaguliwa wake, ila yeye alitaka kuwaonesha utofauti kwa kuwa yeye pekee ndo alipata bahati ya kwenda mjini. Wasichana wa mjini ni wazuri zaidi na wanajua vingi, sio kama wale wa kijijini ni washamba. Tatizo la wasichana wa mjini ni tabia zao tu ambazo hazitabiriki, ila wanavutia sana. Justine aliwaza sana, kila muda mawazo ya Teddy yalimjia, ukichanganya na amri ya kutafuta mke vilimkoroga akili yake. Mwezi mzima ulipita akiwa hajachukua hatua yoyote. Alipoona muda umeenda, akaamua kuanza kuchukua hatua. Kulikuwa na binti mmoja mrefu mweupe mwenye madaha na mienendo ya kimjini ambaye ni mzaliwa pale pale Babati. Alikuwa mteja kila siku wa pale dukani. Justine Akapanga kwamba ataanza na huyu, atajaribu kumshawishi, maana huwa anamvutia. Siku ya kwanza ya mpango wake alianza kwa kumzidishia chenji. Yule msichana alijua, ila akaamua kukausha, akasema atamkumbusha kesho yake. Kesho yake binti aliporudi akamuuliza, Zuzu, jana ulikuwa na mawenge kiasi gani? Ulinizidishia chenji? Justine akamwambia, kwanza salamu ee malkia wa Babati, uzuri wako unauchanganya mji mzima. Kila kona ya mji hutamani kuinama kukuabudu ukatizapo. Yule binti akasema, jamani, si nimeuliza kuhusu chenji? Akawa ameanza kulegeza macho. Justine akaona aendelee kugongelea misumari, akamwambia, chenji ni kitu gani kwa mrembo kama wewe? Ukiwa na mimi nitakuzidishia chenji kwa kila kipisi cha penzi utakachonipa. Mrembo, nitakuchukua nikupeleke popote ukafurahie fahari za mji wa Babati kama tu ukiwa mama wa wanangu. Justine alitamka haya kwa hisia kali hadi akawa amefunga macho aweze kuyatoa maneno kutoka moyoni, naam, kutoka kwenye uvungu wa moyo wake. Binti akawa yupo kimya, ikabidi Justine aendelee kuongea akiwa ameyafumba macho yake. Akaendelea kusema, ewe uikoshaye roho yangu, naomba ukubali ombi langu hafifu. Pokea wazo langu, twende kwetu kijijini nikakutambulishe kwa wazazi wangu. Mrembo wangu wa Babati, nisikilize mimi. Hawa vijana wengine wa mjini watakuchezea tu. Mimi nitafunga ndoa na wewe mwezi ujao kulingana na amri ya wazee wangu. Sitamani kutafutiwa mke, kwani mimi mwenyewe naweza kupata. Tena niwapelekee wewe, malkia wa Babati. Kunguru hawavutii kama ndege wengine, ila hata wao wana wenzi wao, na wao hufunga harusi za kifahari zaidi huko angani. Mimi sio mtanashati, wala sitafunga na wewe harusi ya kifahari, ila kila siku katika ndoa yetu itakuwa ni kama harusi kwetu. Utapata raha hadi utatoka nyumbani na kutangaza Babati nzima isikie kuhusu mapenzi ninayokupa. Unajua tunaendana mimi na wewe. Nani asiyemjua Justine maarufu kama Zuzu hapa Babati? Ila pia ni nani asiyekujua wewe malkia wa Babati hii, mrefu kama twiga, mwenye madaha na mienendo yake. Tazama maisha ambayo nimekuandalia tayari. Baada ya sisi kuoana, utapata raha wewe na watoto wetu. Nitafanya kazi kwa bidii ili nyie mtosheke, na lazima hilo tabasamu lako litadumu, naam, litadumu daima na milele. Justine alifungua macho na kumkuta Doris anasikiliza kwa makini sana. Kumbe yule binti alishaondoka muda mrefu sana, akamwacha Zuzu anaongea mwenyewe. Na Doris alipokuja hakuwa hajui kinachoendelea, akafikiri yeye ndo anaambiwa. Maskini Doris alikuwa kashadata, amesikiliza kwa raha, anatamani kumwambia Justine aendelee. Justine alikasirika ghafla, wala hakuongea chochote, akaondoka na kujifanya anaenda uani ili akatulize huko hasira zake. Doris moyo wake ulijawa na furaha sana, akiamini kuwa anaolewa na Justine, na akawa na uthibitisho kwa uvumi uliosikika kuwa eti Justine anatakiwa kuoa mapema na kumbe ni mwezi ujao. Akawaza yale maneno ya Justine yakawa yanamjia kichwani, akawa anasikia anaambiwa, tazama maisha ambayo nimekuandalia tayari.
Baada ya sisi kuoana utapata raha wewe na watoto wetu. Alifurahi akawa anajitabasamia mwenyewe. Doris moyoni mwake alijawa na furaha sana. Doris hakungoja, akaanza kutangaza umbea kuwa anaolewa na Justine. Habari zilitapakaa na kila aliyesikia alisema itakuwa ndoa ya mazuzu mawili. Doris alikuwa anampenda sana Justine kiasi kwamba alihisi fahari na yeye pia kuitwa Zuzu kama Justine. Habari pia zilimfikia Justine kupitia watu ambao walitaka kuhakikisha kama uvumi huu ni wa kweli. Alikanusha kabisa madai hayo, ila walizidi kumpakazia. Roho ilimuuma sana na akajiuliza itakuwaje kama Teddy akisikia habari hizi, na alishamwambia kuwa anampenda yeye tu na hakuna mwingine. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mwingi kupita, Teddy alikuja pale dukani kumsalimia Justine, hususan kupeleleza kuhusu uvumi kuwa anamuoa Doris. Teddy akamuuliza Justine, mambo? Justine akajibu, kuhusu Doris ni uongo mtupu. Mimi nakupenda wewe, natamani kama miujiza itokee, ukubali tuende wote kijijini nikakutambulishe na nikuoe wewe Miss Manyara. Tena nimesikia unaenda kugombea pia kuwa Miss Tanzania. Justine alikuwa anajitetea haraka haraka akiwa hajajibu salamu na wala hakuwa ameulizwa na Teddy kuhusu hayo mambo. Akawa ameanza kujishtukia. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya tano kipengele cha kwanza. Hii ni T Simulizi Studio. Usisahau kuangalia kipengele kinachofuata, yaani sehemu ya 5B.